Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Al Ma' Arij na tulisimama katika aya zenye kuelezea binadamu huyu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, al-insan, mtu mwenye papara, mwingi wa kupapatika na kutoridhika akifikiwa na jambo lolote, karaha na uzito, basi mwingi wa kuzuia pia neema. Anapofikiwa na jambo zito anakuwa anababaika, hajijui, hofu ile imani mpaka ingie katika moyo wake. Ile imani ndio itakayomtuliza ikampa subra, akajua kwamba lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, akajua kwamba katika kufanya ibada na kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu unapata utulivu na makubwa unayoona mepesi. Hivi ndio imani. Ndio kwa maana ikaja istisna. Hivyo binadamu kaumbwa hali kama hii. Taibu, hakuna njia yoyote isipokuwa ndio hivyo tu. La, anaweza akitaka hidaya, akitaka kuongoka, akitaka kujirekebisha, basi afate maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika Qur'ani, ambayo pia ametufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anataja ila isipokuwa anaepukana hizi sifa zilizotajwa, inna linsana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin, isipokuwa musallin. Istathna alquran alinsan, amemtenga huyu mtu ambaye mwenye kusali. Naam. Kwa hivyo hii sala inambadilisha mtu, sala inampaisha mtu kwenda kwa Mola, kama sala taruju bika ila rabbil alamin. Na kila unalofanya la kheri katika tauhid, kila jambo la kumdhukuru Mwenyezi Mungu, la kusoma Qur'an, haya yote haya yanakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka yako, jambo la kheri, kalimu tayyib, inakupeleka kwa Mola wako. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib, maneno mema yote yapanda kwake. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu, na amali njema inainua. Na haya mambo haya Mwenyezi Mungu anakujalia uwe na moyo wa kustahimili, moyo wa subra. Mwenyezi Mungu anakujalia unaelekea katika njia mustaqim, ukawa mtu ambaye sio lilinsan aliyotajwa pale, kawa sasa huyu mtu kabadilika min alinsan. Tabia ya turba, anasema insan min turab. Kwa hiyo tabia ya udongo, maumbile yake anakuwa mtu anakuwa mwenye sifa hizi, lakini anapokuwa ila isipokuwa hizi sababu zinazotajwa zinazofuatia kuanzia sala na mengineyo, anakuwa anajirakibisha mtu huyu, anaingia katika hala min turabia ila ruhania. Kwa sababu nini? Qur'ani imekuja kumpa nguvu na kumrekebisha, kumfinyanga mtu huyu akaelekea akawa yule wa kupendeza na kupata radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anaingia wakadhalika, kama tulisema jana, wakadhalika wahaina ilaika ruhan min amrina, tumekushushia ruh. Yani unaposoma Qur'ani ukatekeleza maamrisho yake, inakujia hali ya ruhania, haji ya kutakasika na maovu mengi, inakujia hali ambayo wewe mja unajiona kama mfano malaika vile. Ikiwa wewe miongoni mwa watu ambao wasomaasi Mwenyezi Mungu wanatekeleza yale maamrisho yake, na malaika akasema hivyo, Allah la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hivyo almusallin, illa almusallin ilivyokuja katika aya hii, alladhina hum ala salatihim daimun, isipokuwa wenye kusali. Taib, hawa wenye kusali, kila mwenye kusali ndio anaingia katika listi hii, au wenye kusali kwa khushu na unyenyekevu na ikhlas na kujua kwamba sasa hivi wanamkabili Mwenyezi Mungu kwa uoga na hofu na kutekeleza, kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wengi ukiona wanakuja kusali wanaripua tu, kama utaona watu inamainuka tu basi.
Anaruku, anasujudu kama yanquru dik, kama anapodonoa jogoo, kichwa kinakwenda chini na juu, ndio kishapiga subhana rabbiyal ala mbili, huyo anainuka. Wengine wao wahi kusoma subhana rabbiyal ala moja zamani, kishainuka kisha ni tena. Na hizo sala za tarawih baadhi ya miji inavyosaliwa, astaghfirullah, maanake sala pengine mtu anasali na sala ile anapigwa nayo mwenyewe. Ila musallin. Na katika sifa mbili zilizotajwa katika watu wa Mwenyezi Mungu hawa ibadi waja wa Mwenyezi Mungu, katika sura kama hii imetaja musallina mambo mawili, ad-dawam fi salah, alladhina hum ala salatihim daimun, wanadumisha sala zao kwa kuzikamilisha zote, hakuna chenye kumshughulisha jambo akawacha sala. Hatusemi mambo ya dharura, tukizie wakati mwingine ugonjwa, jambo ambalo huwezi ila lazima uko katika safari, mgonjwa taabani yuko, madaktari walikuwa wanapasua pasua kwa maoperation huko, hawezi kutoka na mgonjwa yuko katika hali ile, itakuwa wao wanaweza kusali baada ya kushakumaliza kazi zao, na sala zao zinahesabika kama kwamba ni jamaa wengineo. Kwa hivyo kuna kazi, aina za kazi huwezi kuacha kwa ikawa lazima uwe msikitini time zote, la, inaweza kuwa hivyo. Kwa hivyo lakini unapokuwa wewe katika hali ya desturi, basi lazima utakiwa usali jamaa. Na utasikia watu wengine wanapuuza jamaa, ah, mimi nasali nyumbani bwana. Nasali nyumbani ndio ulipoamrishwa hivyo, eh? Adawam fi sala, hakuna sababu yote iliyokuzuia usiende msikitini. Nini faida ya kujengwa msikiti? Iko utasali nyumbani na msikiti umewekwa jirani. Wa anna almasajida lillah, au sio? Mwenyewe Mwenyezi Mungu kaamrisha jengeni msikiti msali, wala tad'u ma'a Allahi ahada. Alafu kisha kama unasoma Allahu nuru samawati wal ardh, aya hii ya 35 katika surati Nur, Allahu nuru samawati wal ardh, mfano nuru yake Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi, nuru yake mfano utapigwa mathal, sio ndio ilivyo mfano mathal nuri kamishkati fi misbah, mfano kama kile kishubaka, mishkati ndani yake mna misbah, misbaha fi zujaja, katika kioo azujaja kaanna kaukabun durriyin, yuqadu min shajarati mubarakati, yale mafuta yake kama nyota inowaka kunong'ara, basi mafuta yake ndani yakadu zaitwa yudhi walau lam tamsashu nar, inakurubia kuwaka mafuta bila kwamba hata haugusi moto, basi unawaka wenyewe. Subhanallah, mfano mkubwa katika aya inapigwa. Halafu anasema halafu baada ya kumaliza ya yakadu nasema
Nuru ala nur.
nuru ala nur, inakuja aya ya nuru ala nur, yahdi llahu linuri man yasha wa yadhribu llahu al-amthal linnas wallahu bikulli shay'in alim. Hii inaelezea sifa za Allah kwamba yeye ni nuru samawati wal ardh, nuru mbingu ya mbingu na ardhi yote, basi nuru ya Mwenyezi Mungu imejaa kila pahala, na hii Qur'ani ndio tunachukua katika nuru ya Mwenyezi Mungu yale maamrisho yake, na nuru maana yake hidayah hapa ukitizama, wallahu alam taban. Alafu nakwambia inakuja aya fi buyutin. Aya vipi inaanza katika fi buyutin, harfu jar fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fi ismu, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ametoa idhn na ameamrisha, adhina Allah an turfaa, painuliwe juu, wa yudhkara, na kutajwa fiha, tajwa ndani ya majumba hayo ismuhu. Sasa Mwenyezi Mungu kaamrisha mje mtaje, mumdhukuru Mwenyezi Mungu, sema Allahu Akbar, subhana rabbil ala, subhana rabbil azim. Ametoa adhina bimaana nini? Ametoa amri, na amri hii lazima itekelezwe. Uvipi utasali nyumbani? Utasema ndio hiyo buyuti ambayo tunazitaja katika aya ya Qur'an. Na huko makusudio ni sala. Ukitaka nuru salatu al-ardh, nenda katika nyumba zake, katika buyuti zake. Adhina Allah an turfa yudhkara fi ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijal, sio mtu yoyote tu. Kama unataka kuwa rijal, basi ingia ndani usali usiku kwa mchana. Inapokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema nini ile bashir almashaina ila almasajid fi dhulam, bashir almashaina fi dhulam ila almasajid binurin tam yawm alqiyama, wabashirie wale wanaokwenda katika giza. Unakwenda katika kiza, unatoka alfajiri, wabashirie Kwamba atapata nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Kama unapotoka katika giza, basi nuru yako utaipata siku ya Kiyama, utalipwa. Subhanallah. Na kwa hivyo sala almudawama alaiha, kudaumisha, yani ujaribu kusali sala zote msikitini. Na dalili ya kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi zake alizotaja kwamba sala ya mtu msikitini na jamaa ni bora kuliko sala ya nini, ya fadhi, ya mtu kusali peke yake. Alisema nini? Alhadithi nasema nini? Salatu ljamaa afdalu min salati lfadh, inaitwa salatu lfadh ya mtu peke yake, alfard yani, salatu lfard. Salatu ljamaa afdal min salati lfardh bi 27 daraja. Hii hadithi moja, na hadithi nyingine kuna riwaya bi 25 daraja, bora kuliko sala desturi daraja 27. Sio daraja max za maskuli au nini, hii daraja, kila daraja baina daraja jadda ma baina sama wal ardh, كيف itakuwa 27 daraja? Ni kubwa sana. Na kwa hivyo hakuna no way useme mimi niwache. Lazima muhafadha wal mudawama ala sala. Mambo mawili yametajwa katika sala ili sala ile inopendezesha na inayotakiwa na Mwenyezi Mungu, basi salati ad-dawam fi salat daimun, na ya pili muhafadha. Ad-dawam, usije ukakosa kipindi kwa sababu ya upuzi. Kuna mpira, kuna sijui nini, kuna nini, sherehe, kuna harusi, mtu akakaa fikirieni jambo la amri ya Mwenyezi Mungu kabla kufanya jambo la kijamii lolote lile, ikawa inavunja sala. Yani wewe unapinga amri ya Mwenyezi Mungu ya kusali kwa wakati ule, ukasema la, mimi nitafanya hili kwanza, anayesali atakwenda kusali nyumbani baadaye. La, haifai. Ikiwa watu hajaweka mbele wakati wa sala ilipoamrishwa, basi ujue kwamba watapata athimun, watapata dhambi kwa pamoja. Wallahu alam, ikiwa linasisitizwa jambo likawachwa wakati wa sala, ila ikiwa watu kwa pamoja wako wanamalizia malizia katika mikutano yao muhimu, halafu baadaye wanasali kwa pamoja jamaa, hilo kidogo ina wafadhali. Na hasa kuna msikiti karibu, wameamua kwamba sisi tutasali baada fulani muda fulani. Kama utaona watu wanasali msikitini, watu kwenye darsa baina maghrib na isha, wakishaadhini darsa ijesha, tutaendelea nusu saa bado, halafu baadaye tutasali kwa pamoja, kama kwamba ni sala, basi unaweza kuchelewesha, lakini katika time zake. Kwa hivyo unapokuta hadithi kama hizi daraja ya chungu zima, hata akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin, wanapokuweko watu watatu ikiwa katika mji au katika jangwa huko, la tuqamu fihim as-salah, ikawa hawasisali jamaa, la tuqamu fihim kwa pamoja, yani wasisali jamaa manake la tuqamu fihim as-salah, ikiwa jasaja fa innama, anasema nini? Illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan, shetani amesha control yao, anaendesha kama watakavyo shetani. Watatu na watatu, mimi nitasali baadaye, mimi nitasali peke yangu, mimi sasa nimechoka, mimi sasa nini? Unachoka. Ina maana kwamba sala ile unakusali haijakupa nguvu. Ikiwa sala haijakupa nguvu ruhaniyan, nguvu za kunini kwamba usimame kwa ile hamu, basi shetani kakucontrol kweli. Idha istahwadha alayhim shaitan, shetani amekuwa control, istahwadha alayhim shaitan, fa alaykum biljamaa, jihimizeni katika kusali jamaa. Fa innama yaakulu dhi'bu alqasiyah, hivi ndivyo wanatoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innama yaakulu dhi'bu alqasiyah, mbwa mwitu anamla yule nani yule mbuzi au kondoo aliyejitenga na wenziwe, alikuwa mbali. Na iko kauli nyingine, ukiltu lama ukila dhibu ukila. Hadithi nyingine kwamba nimeliwa mimi siku alioanza kuliwa mwanzo na wa pili, kisa cha ng'ombe, wanaambizana wanaendeana kinyume kila mmoja ili nini.
wamdhulumu mwenzao mpaka kabakia peke yake mmoja mmoja. Sasa hivi time yako na watu maneno na nini, na yule mnyama anataka kwenda kuwala, mpaka wakawagombanisha kwa nini, ikawa kila mmoja mtafaruku, ikawa anapata nini mla moja moja. Ndio nasema unapokuwa na nguvu, alitihadu quwwa, unapokuwa kitu kimoja basi ni nguvu na udhalilifu wote huu unapokaa mkatengana mkafarikiana. Kwa hivyo ikiwa dalili za hadithi za Mtume chungu zima za faida sala, kukuepusha na mashetani, kukupeni nguvu, kutakabaliwa sala zenu, hadithi nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetaja hizi mbili hapa, lakini hata katika Qurani anahimiza msali jamaa. Mtu asiseme jamaa si lazima bwana, mimi nishasali basi. Anaweza kuwa mchunga mbuzi, mchunga kondoo na wanyama wake katika jangwa, anatizama jua limefika wakati na yuko peke yake, akatawadha akasali. Anasema yujibu, Mwenyezi Mungu anafurahi na mtu yule anakuwa anachunga wanyama, alafu akatizama akaona time imeingia, akainuka na kuinama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafurahi na mtu kama huyo. Yuko dhurufu zake, yuko peke yake, anaweza kusali peke yake. Lakini sasa kwa hiyo kachukua hadithi kwamba naona, kwa hivyo mtu anaridhika hata mtu akisali peke yake. La, wewe utaki daraja 27, una hakika daraja moja itakutosha. Na siku zote mnatoa kisa kile, ukweli wake uongo wake Allahu alam, lakini kisa cha mtu ale imempita siku moja tu isha ile, kaja usingizi akalala akaikosa jamaa, basi ile kuamka ile hamaki zake na tafrani zake akazipiga sala mara 27. Atakulipa nini? Atakulipa sasa na ile sala moja jamaa, si mambo afdal bi min salati al-fardh bi 27 daraja, akasali mara 27. Basi alimaliza raka 27 taabani, akajitupa akalala. Basi analala tu pale pale anaota kisa, ukweli wake Allahu aalam. Kisa basi ameota, anasema watu wanakimbia upande wa farasi, kachacha kachacha kachacha, wanakimbilia peponi, na yeye kapanda kingamia kikongwe, kingamia taabani, kunchunchu kunchunchu, anakwenda kidogo kidogo. Anaamua vipi, hawa ndio wanasali jamaa waliowahi, wanakwenda mbio peponi wanaingia, na yeye alokosa jamaa basi atafika taratibu, lakini atafika. Ina tazama, mtu kakosa kwa sababu kwamba amelala umempitikia wakati wa sala na akaja kusali baadaye kazilipa mara 27. Yeye kwa akili yake kaona kwamba nikisali mara 7 nitapata zile daraja. La, mambo afdalu min salati al-fardh, afdalu min, maana yake afadhali kuliko bi 27 daraja, kuliko 27, hata kuliko 20, hata kuliko sala 1000. Ndio mshaikosa jamaa. Subhanallah. Kwa hivyo ukitizama kama hadi aya inasema nini, fa idha kunta, katika vita, tazama, ikiwa katika vita mnambo msali jamaa, kefu kama katika utulivu, katika amani. Fa idha kunta fihim fa aqamta salata, anaambia Mtume sasa, ukiwa pamoja nao ukakimu sala, fa aqamta salata faltaqum taifatun, basi wainuke kundi, nusu wanalinda nusu wanasali. Wakishamaliza rakaa moja wanaondoka, wanakuja katika vita. Kif katika amani Faqamta salata faltaqum taifatun minhum ma'ak, wengineo kundi katika hilo wasali pamoja nao. Halafu kisha wengine watakuja wakishamaliza rakaa moja watatoa salamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atasubiri, akiinuka rakaa pili wanakuja kundi la pili. Subhanallah, hata huu mpangilio wa sala katika vita na adui yuko mbele yako, mambo mchafukoge, ndio salini jamaa. Hii sala hamjui namna gani utulivu mnaopata ndani yake. Na sala hasa ikiwa sala haija kukataza maovu na machafu, ina salata tanha anil fahshai wal munkar, ina nini? Inakataza. Alafu tunaambiwa hafidhu waqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, rukuni pamoja na wenye kurukuu, rukuni pamoja na wenye kurukuu. Maana nini? Maana salatu jamaa, au sio? Wasali hafidhu ala salawat wassalatu alwusta, zihifadhini sala zenu. Almuhafadha ala sala imetajwa sana, lazima ala salawatihim yuhafidhun. Na hapa pia imekuja na Suratul Muminuna imekuja, na baadaye tutatizama sisi tofauti baina yale mambo ambayo anatoka mtu katika sifa mbaya akaingia katika sifa za kumpeleka peponi, illa Bistisna, isipokuwa hii hawa aina hii ya watu 1 2 3 4, mambo wanayofanya haya ndiyo mambo ambayo yatamgeuza zile tabia mbaya zitatoka, halua wa manua wa jazua. Atakuja mtu kwamba nini, mtu alijaa imani katika, aliyojaa imani katika moyo wake, mtu ambaye anastahiki pepo. Kwa hivyo bila shaka katika kuamrishwa kusali, na tunajua sisi Mtume sasa alipofika Madina, kitu cha mwanzo kajenga msikiti wa mwanzo. Kitu cha mwanzo bina almasjid, Masjid Quba, la masjidun ussis ala taqwa, kama ilivyokuja katika surati Tauba. Ni msikiti ambao nini umeasisiwa na foundation yake ucha Mungu mtupu ndani yake, kuliko concrete, kuliko zege au vipi? Zege lake iman, taqwa, ussis ala taqwa. Anasema katika hii min awali yawmin ahaqu an taquma fihi, kutoka first day alipofika tu Madina, ambapo ni huo ni haki zaidi kusali ndani yake, sio Masjid Dhirar waliojenga wanafiki wataka kufanya ndio pale pa kukutana kwao na kufanya vitimbi vyao dhidi ya Uislamu, ambayo Mwenyezi Mungu amemamrisha kwa uvunje, la takum fi abada, usisimame katika sala msikiti wa wanafiki kabisa. La masjid usisa ala taqwa, huu msikiti wa Quba uliojenga huu, na baadaye Masjid Nabawi, msikiti wa Madina mkubwa. La masjid usisa ala taqwa ahaqu nini, anasema taqwa min awali yawmin ahaqu an taquma fihi, huo ndo haki kusimama ndani yake na kusali. Fihi rijalun, hii kila ukiona masala ya sala na hii utakuta rijal, ikiwa hapa, ikiwa katika surati Nur, ikiwa katika surati Ahzab, rijal la yuhibbuna yatatahharu, wanapenda kujitakasa, na ikiwa wanapenda, wallahu yuhibbu almutahhirin. Hata kwa shadda imetiwa mutatahirin, imetiwa la tia kwenye te na shadda, tahara ya hali ya juu kabisa, wallahu yuhibbu almutahhirin, shadda katika ta na he, wallahu yuhibbu almutahhirin. Naam. Kwa hivyo asitafute mtu akatoa sababu, mimi nitasali nyumbani, mimi nguo yangu sasa haisali, taifa yangu wenye kusali kwa lazima vae nguo chafu hata kama huna ndio hiyo hiyo basi osha kidogo usali, udhuru nao, lakini hakuna mwenye hali kama hiyo, moja katika milioni 20. Kwa hivyo hakuna sababu. Na siku hizi alhamdulillah, mtu mgonjwa, mtu aweke kiti asali kwenye kiti, jambo Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu kwa jambo. Kwa hivyo hii sala ukitizama wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, dalili ayat ziko chungu zima, hadithi za Mtume ziko chungu zima, lakini katika shuruti za kuingia peponi, katika shuruti za kujitakasa unakuta aya hizi, illa almusallina alladhina ala salatihim daimun, mudawama ala salah. Kitu cha mwanzo lazima uhakikishe kila sala inakupa ile imani yako nguvu na kukuamrisha kimbilia msikitini kwa sala. Na ndio utaona watu wale unaona msikitini kila siku, salati dhuhuri utaona, salati alfajiri utaona, salati isha utaona, na wengine ukienda majumbani mwao utaona msala ushawekwa, wala kuondosha ondosha sala zote hapa nyumbani. Sala ina walakin sana tena. Wewe unafikiri kwa ni sababu unapoomba 27 daraja kwa nini? Ile kutoka kwako kila hatua thawabu, hatua thawabu ya kupandishwa daraja, thawabu ya kufutwa madhambi, na malaika wanakuja kukuleta kama mheshimiwa gani malaika wanakuleta mpaka wanafika msikitini, wanakupokea msikitini ndani, unapata rakaa tahiyatul masjid, unapata kuona ndugu zako na kuwasalimia na kujua shida zao na furaha zao. Msikitini ndani mnapata kusalimiana, hupati popote wengine ila katika msikiti kama hivi. Kwa hiyo una mara tano mnakutana, fulani hajaja leo, nani fulani, mbona sijamuona tokea jana, nafikiri anaumwa, twende tukamtembelee. Napata kutembea, inazuka mambo ya kheri ndani yake chungu zima, na kukaa bega kwa bega, kuondoa kiburi yako katika moyo wako, ukawa sasa na yule uliokaa naye bila kujali umaskini wake, utajiri wake, bila kujali ilmu yake wala ujinga wake, bila kujali chochote, ukasema huyu bora kuliko mimi, na kumwekea heshima kuliko unavyojiwekea mwenyewe. Hivyo ndio ilivyotujenga Uislamu kwa kitu kimoja na kupendana. Urafiki wa msikitini tofauti kabisa na urafiki wote mwingine, au uongo?
Rafiki wa msikitini, kwa sababu ndani yake mna imaniyat, mambo chungu zima na kunini. Hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu amejalia misikiti hii ili watu wakutane, wapendane, na wanaopendana nao msikitini, basi mapenzi yao mpaka siku ya kufa wataachana kwa mapenzi na kuombeana dua na kujuana katika kila jambo kwa uhai wao na kukumbukwa baada ya kufa kwao. Naam, hivi ndivyo sala umuhimu wake almudawama. Ama almuhafadha, tupokuja katika kuhifadhi sala, yani nini? Tupokuja kusoma sala, walladhina, chini aya inafuatia, sio inafuatia hii aya sasa hivi salatihim daimun, halafu inakuja aya tena ya huku chini walladhina hum ala salatihim yuhafidhuna, wanazihifadhi sala zao. Wacha tunapokuja aya hii tutakuwa tunaelezea vipi kuhifadhi sala na vipi kulinganisha hapa. Na jambo muhimu nataka kulifanya katika kuelezea hizi sababu za kumfanya mtu kupata pepo. Wewe unaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea shuruti, kama tunataka pepo tujipime sisi amali zetu na tupime maamrisho yake katika aya hizi, kwa sababu ikianza kuanzia mwanzo walladhina hum walladhina hum walladhina walladhina, na wale ambao na wale ambao, ina maana hizi ndizo sharti zilizokwenda kwenye baada illa, isipokuwa isipokuwa almusallina walladhina walladhina, isipokuwa hawa ndio hawana tabia zile za jazua na manua na na nini na halua, wana sifa zao za kuwapeleka peponi. Aya hizi kuna pepo. Mwisho nakwambia ulaika fi jannatin mukramun. Bas aya moja tu. Hawa wote wataja sifa hizi wakatekeleza haya, yani ikipungua mbili tatu hapa, sijui huenda mtu akaikosa pepo. Naam, kwa sababu mambo haya kama hujatimiza, ulaika hao wenye kufanya, sio kila mmoja alikuwa karibu mbali wako ulaika haulai hao ambao si rahisi kutimiza sifa hizi, zinataka imani kubwa. Ulaika fi jannati mukramun, yani kwa sifa hizi utazikuta tena zimetajwa katika surati Almu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hapa daimun, kule imeingia khushu na mengineyo makubwa ndani ya. Kwa nini? Kwa sababu hapa fi jannati mukramun, pepo ya economy, sio first class wala sio kwa sababu pepo, ukitaka pepo ya first class ya juu nenda kule, ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdaus, alfirdaus wala ndio wanarithishwa, wanarithi firdaus al-a'la. Lakini alafu pia ukitazama katika surati Dhariyat, tutapitia na tutazama surati Al-Furqan, aya hizi ndani yake mna zile sababu tele za kupeleka peponi. Sasa hapa tukizipitia aya hizi inshallah tutaikata hii darsa kwa ajili ya nini? Katika kueleza hizi shuruti zinazokuja hapa na shuruti, tutaingia katika kidogo katika Furqan, kidogo katika Dhariyat, kidogo katika Muminun, alafu tutizame na tulinganishe yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka hata waingie wale waja wake anawapenda. Allahumma ij'alna min ibadika salihin, Allahumma ij'alna min ibadika salihin. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.